Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Zacharia Hans Poppe amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hii leo na kusomewa mashtaka mawili na baadaye kuachiwa huru kwa dhamana. Fatma Rashidi ana taarifa zaidi.
Hans Poppe ameunganishwa katika kesi ya kughushi nyaraka za klabu na utakatishaji wa fedha inayomkabili rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange maarufu kama Kaburu. Baada ya kuunganishwa katika kesi hiyo, wakili wa serikali Shedrack Kimaro amewasomea washtakiwa wote mashtaka 10 mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba. Katika mashtaka 10, Hans Poppe anakabiliwa na mashtaka mawili. Shtaka moja ni la kuwasilisha nyaraka za uongo na shtaka jingine likiwa ni la kughushi. Katika shtaka la kughushi na wakabili washtakiwa wote, imedaiwa Machi 15, 2016 washtakiwa kwa pamoja walighushi hati ya malipo ya kibiashara ya Mei 28, 2016 wakionyesha kwamba nyasi bandia zilizonunuliwa na Simba zina thamani ya dola 40,577, zaidi ya shilingi milioni 90 za Tanzania, huku wakijua kwamba sio kweli. Pia katika shtaka jingine yadaiwa Aveva, Nyange na Hans Poppe kati ya Mei 10 na Septemba 30 mwaka 2016 waliwasilisha nyaraka za uongo kuonyesha Simba imenunua nyasi bandia zenye thamani ya dola za Kimarekani 40,577. Hata hivyo, shtaka la mwisho halikusoma kwa sababu linamhusu mshtakiwa namba 4 Lau ambaye bado hajafikishwa mahakamani. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mahakama ilitoa masharti ya dhamana kwa Hans Poppe yaliyomtaka kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 15 kila mmoja. Mshtakiwa alifanikiwa kutimiza masharti ya dhamana na kuachiwa huru, huku Aveva na Kaburu wakirudishwa rumande kwa kuwa mashtaka yao hayana dhamana, na kesi imeahirishwa hadi Oktoba 19.